Kozi hii ya drilling and blasting kwa maana ya upasuaji na ulipuaji wa miamba, kwanza sisi focus yetu au mlengo wetu ni wale wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo kwa kweli wapata changamoto sana, wanatumia vifaa ambavyo ni duni, lakini kwa uelewa duni. Sasa sisi tutawajengea uwezo vijana wetu, watachimba katika misingi ya kufuata kanuni na taratibu kwanza za usalama, lakini pia kuboresha vifaa vyao vile, kwa which mtu anaenda kuchimba akiwa tayari anafahamu anachokifanya, na pengine kwa kufanya hivyo tunatarajia kuongeza thamani ya madini, yani value chain. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia kozi hii watu wengi watapata manufaa na watazingatia, tutapunguza na ajali pia. Sababu unapofanya shughuli za uchimbaji, kwanza lazima umfundishe mtu dhana ya usalama, safety. Kwa hiyo tutafundisha usalama, alafu tutaenda hatua kwa hatua, kwa maana kwamba kwa capacitate, vifaa gani watumie, namna gani bora ya kuchimba madini, wapi wanapaswa kuainisha kwamba hapa tuna madini, hapa tuna madini. Kwa hiyo sisi tumejipanga kama VETA, niwakaribishe wote kuanzia leo waje wajiandikishe kwenye kozi hii ya uchimbaji na upasuaji wa miamba.
Haya madini vito haya, ikumbukwe kwamba yanapatikana kwenye mazingira ya kawaida tu ya shughuli za wananchi, na wakati mwingine walikuwa hawajui kwamba yanaweza akawa ni fursa, lakini serikali yetu ilitoa katazo kwa sababu wenzetu walikuwa wanayachukua wanayapeleka nje ya nchi, wanaenda kuyang'arisha huko na kuyapandisha thamani. Lakini sisi VETA baada ya katazo hilo la serikali tukaiona kama fursa, ndio maana ilianzishwa fani pale ya ukataji na ung'arishaji wa madini vito, na yakishang'arishwa sasa, maanake tayari yanapewa thamani. Kwa hiyo sisi tumeiona kama fursa. Tunatoa wito kwa wananchi kwenye migodi kuitumia VETA Shinyanga ama VETA kwa ujumla kwa ajili ya kupandisha thamani madini yetu.
VETA nilienda kusoma kozi ya mapishi na nimekueleza toka mwanzo. Mwanzoni nilikuwa nakosa hata ile confidence ya kusema Mary, naweza nikajaribu nitengeneze hichi kitu nipeleke barabarani nikauze, lakini sasa hivi I have confidence kwa sababu nina uwezo, napika vitu vyangu na ninauza, nasambaza hata kwenye watu wenye maduka mtaani, natembeza na karanga zangu za kwenye kopo na watu wanachukua, naonjesha kwanza. Si unajua biashara matangazo, ninaitangaza biashara yangu. Baada ya siku mbili mtu anakupigia simu, niletee mzigo wa karanga, niletee mzigo wa popcorn, niletee mzigo wa crisps, niletee mzigo wa mandazi. Kwa hiyo ni fursa kwangu. Naweza nikawa nimekaa nyumbani sina ofisi, lakini ofisi yangu inazunguka. Na mpaka sasa hivi najitangaza, napata of course tenda za kawaida ndogo ndogo. Ninaamini kadiri siku zinavyokwenda zidi ninavyojitangaza nitakuwa mkubwa zaidi ya vile ninavyofikiria.